Tusimame, tusimame wakati ndugu zetu wanaingia, tuweze kuwapokea. Tutie nguvu, tushikilie, fanyika faraja kwao. Haleluya, Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana.
Haleluya! Kanisa la Mungu mbarikiwe. Nina nguvu na wanangu wana nguvu, kwa sababu mnatuombea. Mambo yalikuwa mazito, lakini Bwana amesimama nasi. Kwa msilie, kwa sababu mzee wetu ameenda mahali pazuri. Aliwaambia anaenda kwenye mtaa Roho. Ehe, kwa hiyo msilie. Mshangieni Mungu aliyoyafanya. Bwana awabariki sana kwa kuwepo hapa na kuja kututia moyo. Tumefika salama na Bwana ametuleta salama. Watu wa Dar es Salaam wanawasalimia. Nimeandamana na watu wa Mungu, Mama Maboya, Mama Kapange, wapo hapa na mama wengine wengi, Emalusi, mdogo wangu Diana, mwingine mnisamehe sijataja majina, lakini tuko salama. Asante kutuombea na Mungu awabariki. Amena. Mwe na amani, kwa sababu mimi nina amani. Nimemwona mzee akiondoka kwa amani. Siwezi kulia zaidi. Kwa sababu tufanyeje sasa? Tumwache aende. Tusimvutie, tusimzibie njia. Ameenda mikononi mwa Roho Mtakatifu. Na akija mtamuona ametabasamu kabisa kwa jeneza lile. Haleluya! Yaani sio msema Warioba akili yake ilikuwa iko sawa sawa. Nawapenda, mbarikiwe. Mama Sisi.
Jamani, shujaa, piga makofi kwa Yesu na vigelegele.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba hiyo njia ya kuingia ndani iwe wazi. Waliotoka Dar es Salaam sasa wanaingia ndani, na viongozi na wachungaji viongozi wanaingia ndani pamoja nao kwa ajili ya maombi. Watu wengine wote mnabakia nje huku, tafadhali, samahani sana, ili kwamba tusije tukafanya sebule haitoshi, tukakuwa tumejaa sana, tukasema watu wote waingie ndani. Mungu awabariki.
Wasema, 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 katika yote, wasema, wasema, katika safari yote tumekuona, wasema, Wewe Mungu. Oh, mataifa yote yanakulilia, angalia Bwana. Oh, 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 angalia Bwana. Ona kanisa lako. Ona wa mama baba. Ona vijana baba. Oh, angalia Bwana. Oh, angalia Bwana.
Hebu kila mmoja amshukuru Mungu kwa wakati huu. Baba
Tunakushukuru Bwana, tunakushukuru kwa safari. Ni mkono wako tumeuona, umetushikilia Bwana, umetubeba Bwana, umetubeba Bwana, umetubeba Bwana, umetubeba kufika hapa, umetubeba Jehova, umetubeba katika safari, umetubeba Jehova, Yekerebosa, umetubeba, umebeba magari yetu, umebeba safari yetu hata kufika hapa. Ni kwa neema yako, ni kwa neema yako, ni kwa neema yako. Oh, Rebosa, tunakushukuru, tunakushukuru, tunakupa sifa, tunakuinua, tunakutukuza, maana wewe ni Bwana. Oh, Rebosa, yekerebosa, yekerebosa, zamanda rebosa, limanda rebosa, yeketerebosa, lamanda rebosa, likarebosa, likaramanda rebosa. Tunakushukuru, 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 tunakushukuru. Unastahili Bwana, unastahili Jehova, unastahili Bwana, unastahili, unastahili, unastahili. Upewe sifa, upewe sifa. Oh, rebosa, yekarabosa, yekerebosa, yekerebosa, yekerebosa. Hakuna kama wewe. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Oh, rebosa. Nakarabosa. Namande rebosa. Namanda rebosa. Asante Bwana.
Yes, Lord.
Thank you, Jesus.
Yes, Lord.
Thank you, Lord.
Yes, Lord.
Thank you, Jesus.
Yes, Lord.
Thank you, Lord.
Yes, Lord.
Yarabosa.
Baba Mtakatifu, Mungu mwenye rehema nyingi,
Ndio Bwana.
tuseme nini tena kwa faraja tunayoiona?
Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Umeanza na familia, umeanza na mama, hakika tumetiwa nguvu. Umehusika na watoto, tumetiwa nguvu. Umesimama na maaskofu wetu wakuu, tumetiwa nguvu. Umehusika na wazee wa kanisa la Kana, tumetiwa nguvu. Umehusika na washirika wa Kanani, tumetiwa nguvu. Umehusika na kanisa la Tanzania la Calvary Assemblies of God, tumetiwa nguvu Bwana.
Yes. Yes.
Tunasema asante, tunasema asante, tunasema asante Baba, asante kwa sababu katika mambo yote Mungu unafanya kazi pamoja na wale wakupendao katika kuwapatia mema.
Yes. Ndio Bwana.
Umefika wakati wa kumpatia mema mtumishi wako askofu wetu Zephaniah Ryoba, nasi tunasema asante. Asante kuisafirisha familia kuanzia
Walipotoka Morogoro kuja Dar es Salaam. Asante kwa safari ya India. Asante kwa kurudi tena salama. Ulijua kinachokwenda kutokea, lakini umetusaidia tena tukapata nafasi ya kumuona tena wa Dar es Salaam, lakini pia tunapata nafasi ya kumuona wa Morogoro, kuagana naye. Wengine hawakupata nafasi kama hizo kwa sababu ya magonjwa ya korona, lakini umetusaidia kumuona askofu wetu. Baba, tupe neema tena katika maandalizi yote kwa ajili ya ibada ya kuonyesha kazi za mzee huyu. Tupe neema ya kufanya maandalizi yawe mazuri, alale kwa heshima mtumishi wako, jenerali wa CAG. Bwana, tunaamini utafariji mkutano wote, utafariji familia yote, utafariji kanisa lako, hata warafiki walio mbali utawasaidia waingie Tanzania salama kwa tukio la heshima, kumlaza mtumishi wako kwa heshima. Saa hii tunapoendelea kuwa hapa, faraja yako iendelee kutawala katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Na sisi tuseme mtu mkuu amelala katika CAG, lakini tunayo faraja kubwa sana kwamba tumeiona kazi yake. Wazee hawa wameinua vijana wengi. Sisi ni matunda ya kazi za wazee hawa. Acha apumzike kwa amani, na sisi tumwamini Mungu kwamba tutaendeleza kazi. Mungu awabariki sana. Shalom, shalom. Amen. God bless you.
Shukuru Mungu kwa ajili ya ndugu zetu kufika salama kwa neema za njiani, lakini pia kwa faraja kuu ya Bwana juu yenu. Tunambariki Bwana kwa ajili ya hayo. Lakini kwa tumemaliza ibada, lakini kwa dakika chache, kwa sababu tunaye askofu wetu wa kanda na naamini alikuwa ndio mkuu wa msafara huu, tumpe basi dakika 2-3 naye atusalimie, atoe salamu zake za pole, na kama kuna matangazo yoyote ya muhimu kutoka katika ofisi yake basi tutasikia kutoka kwake. Alafu baada ya hapo Mchungaji Maseke ambaye ndio amekuwa mwenyeji wetu hapa atamalizia, alafu tutaruhusu tawanyiko ili wale wengine wanaopumzika wataendelea kuwepo. Karibu Bishop.
Bwana Yesu asifiwe na Mungu. Nachukua nafasi hii kuwapa pole sana kwa sababu msiba huu ni wetu wote. Mungu wa faraja aendelee kuwatia nguvu. Naleta salamu za pole kutoka kwa Askofu Mkuu Maboya. Amenituma salamu nyingi sana kwa sababu yuko kanda ya Mwanza na Kagera. Kwa hiyo alishindwa kurudi mapema, lakini baadaye atakuwepo siku za mbele. Anawapa pole sana sana kwa msiba huu mkubwa ambao umetokea. Si cha kuzungumza zaidi, lakini pia namshukuru sana mama. Mama, kwa hali ulionayo umetutia nguvu sana sana. Kwa kweli tumekuwa faraja kubwa sana. Mungu aendelee kukuimarisha hivyo mamangu. Kwa kweli tumeona kwamba umejengwa ukajengeka. Umemjua Mungu aliye hai vizuri. Haleluya. Na pia namshukuru Mungu kipekee kwa sababu ni kama tulienda na mzee Maseke kumwaga. Enda tu tuliposikia amefika Dar es Salaam, tukaona ngoja tumuone tuendelee kujua yaliyoko ndani. Lakini Mungu alitupa nafasi ya kufika mahali pale kumkuta akiwa hai na kuomba pamoja naye. Tunajua kwamba ilikuwa ni kusudi la Mungu tuende kumwaga kwa niaba ya wanamorogoro wote. Haleluya. Lakini niwaambie jamani, baba yule amepumzika katika Yesu Kristo. Kabisa, msio na mashaka tena, ni wakati wa kushangilia. Alafu kingine, ana miaka ile ya Biblia, miaka ya neema 70 mpaka 80. Kwa hiyo amefikisha ile miaka halisi ya kuishi hapa duniani. Kwa hiyo nitamani ya kwamba iwe ni wakati wa kufurahia, wakati wa kushangilia, wakati wa kumtukuza Mungu kuliko kuomboleza. Ni kweli, yani kuzungumza kimwanadamu sijui nasemekana vipi, lakini naomba iwe hivi. Kwa nini nasema hivi? Nakumbuka hata mchungaji Maseke anakumbuka, alinipigia simu akasema Lile wiki la sikukuu ni wiki la watoto kuimba sana, ni wiki la kwaya zote kuimba na kuwa na kanisa zima kumwimbia Mungu. Naomba kusiwe na mahubiri sana, iwe ni wiki la kushangilia. Ni mtu aliyekuwa anatabiri kifo chake. Kwa hiyo natamani hii wiki iwe ni wiki la kumtukuza Mungu na kumwinua Mungu kwa ajili ya kazi aliyofanya bishop wetu. Haleluya. Hilo litaleta faraja, itaonekana kwa kweli alikuwa anazungumza kitu kilicho halisi. Basi kwa maneno hayo machache, tutaendelea kuongea mengine mbele ya safari na taratibu tutaendelea kuziweka, na Mungu awabariki sana. Cha mwisho kabisa, kama ametangaziana, tunatarajia kuzika wiki lijalo siku ya Jumatano kama hakutakuwa na mabadiliko, Jumatano ijayo, lakini siku zote itakuwa ni siku za maombolezo, na Mungu awabariki.
Amen. Naomba tu tutambue uwepo wa watumishi wa Mungu wote ambao wamekuja katika msafara wa kutoka Dar es Salaam. Mungu awabariki sana. Kwa maneno hayo machache, naomba nimkaribishe mzee Maseki ambaye anakuwa ni mchungaji mwenyeji. Anaweza kutoa pia utaratibu kidogo tuliojiwekea katika siku hii ya maombolezo. Alafu baada ya hapo tutaruhusiana kuondoka ili ndugu zetu wapate muda mzuri wa kupumzika. Karibu Pastor.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Mwanangu Mama Ryoba pamoja na familia, ninawapa pole. Mungu atie nguvu, Mungu atutie nguvu kama kanisa la Mungu. Wakati huu ni wakati wa kusimama pamoja na kuweza kuangalia na kuona kwamba tumemzika Bishop aliyelipenda kanisa, aliyempenda kila mtu kanisani kwa heshima zote anazostahili kama mtumishi wa Mungu, ili tukapate kumpa Mungu sifa na utukufu kwa ajili ya maisha yake yote hapa duniani. Kwa hiyo Mungu atutie nguvu na Mungu aendelee kuwa pamoja na sisi. Mungu aendelee kutufariji, Mungu aendelee kutuwezesha, na Roho Mtakatifu aendelee kututia nguvu katika kipindi hiki ambacho tunakwenda kuwa nacho katika wakati huu. Kwa hiyo sasa, kama alivyotangaza Bishop ni kwamba mazishi yatafanyika kanisani pale, na kamati ya wazee na wachungaji tulikuwa tumekaa tukaona kwamba kanisa la zamani halitafaa kwa ajili ya kufanyia ibada, lakini tutafanyia ibada kwenye kanisa jipya kwa sababu kuna nafasi ya kutosha pahali pale. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo siku ile ya mwisho tutafanyia ibada pale. Bwana asifiwe sana. Sasa katika kipindi hiki cha maombolezo, tumeshatangaziana hapo nje walio wengi, lakini kwa wageni pia ambao wameshafika tunapenda kusema haya machache kwamba tuepuke msongamano. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuepuke msongamano kwa sababu ya tahadhari ya ugonjwa uliopo sasa hivi wa COVID. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafikiri mama alikuwa ananipa ushuhuda jana kwamba wenyewe pia kule India kama wasingewahi siku ile ya Ijumaa, ina maana wangesema tu waondoke Jumamosi, wangepigwa nini? Lockdown mpaka miezi mitatu. Sasa kwa kweli hilo nalo ni Mungu ametutetea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hapa tutaomba familia pamoja na wageni wa familia, yani ndugu na jamaa wa familia ndio watakuwa wanashinda mahali hapa. Bwana asifiwe sana. Kutakuwepo na kina mama watakuwa wametuhudumia mambo ya chakula. Wengine wote tumepanga utaratibu kwamba tutakuwa tunakutana hapa saa 12 kamili mpaka saa 12:30 kwa ajili ya ibada fupi kama jinsi ambavyo tumeshafanya pale nje wakati ibada hamjafika kwa ajili ya faraja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tukishafanya ibada hiyo tutafanya nini? Tunatawanyika. Bwana asifiwe sana. Ili kwamba tusiweke msongamano ambao utatuletea matatizo sisi wenyewe na pia na utaratibu ambao tayari serikali imeshauweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maombolezo yetu makubwa itakuwa kanisani, ndio harambee yetu kubwa itakuwepo pale. Bwana asifiwe sana. Na tayari pale kuna picha ya Bishop na imewekwa pale kwenye varanda pamoja na kitabu cha kuweka nini, rambirambi. Bwana asifiwe sana.
Kwa hiyo tutaenda kwa utaratibu huo. Huu msiba ni mrefu kwa sababu kijana wetu Tumaini labda tunamtegemea atafika Jumamosi, Mungu amsaidie. Ndio maana msiba utakuwa mrefu kidogo. Na hiyo lazima tuheshimu kwa sababu ni familia. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo maombolezo yetu makubwa zaidi tutakuwa tunakutania pale kanisani. Maanake hata kama tungesema tunakusanyika wote hapa, nafasi haitatosha. Kuna matatizo ya maji, kuna matatizo ya vyoo na nini, watu wote hawawezi kufanya nini? Hawawezi kukaa hapa. Na pia familia itakuwa imekosa nini? Privacy ile ambayo wanahitaji kwa ajili ya kipindi hiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafikiri nimeeleweka vizuri na Mungu atatusaidia. Mwili umehifadhiwa kule Lugalo jeshini. Bwana asifiwe sana. Kisha kuwa tayari, basi mwili utafanya nini? Tutafuata mwili huku na kuleta huku ili kuweza kujitayarisha kwa ajili ya mazishi ya mtumishi wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sijui kama kuna point yote Bishop tumeiacha hapo.
Hapa tunaona ni hivyo. Basi ni inatosha.
Inatosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu aendelee kuwa faraja yetu, tumruhusu zaidi Roho Mtakatifu aendelee kuzungumza na maisha yetu. Yaani tusikaribishe ile huzuni inayopita kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Biblia imetukataza sisi ambao tunamwamini Mungu ambaye ni Bwana wa ufufuo. Haleluya. Mungu atubariki sana. Asanteni kwa kunisikiliza na tuwe na jioni njema kabisa mahali hapa. Amina. Poleni na safari. Mtaweza kula chakula mahali hapa, na mama wa Jeruawi wamejipanga vizuri kuwahudumia. Mbarikiwe sana. Asanteni kwa kunisikiliza.
Asante mchungaji. Basi wakati huu nikumbushe tu wachungaji na wazee wa kanisa, kutakuwa na kikao hapo nje kwa ajili ya kuendelea na taratibu mbalimbali na kuweka mambo vizuri, lakini wengine tunaomba tuwaruhusu muende majumbani mkapumzike, na kama tulivyoambiana utaratibu, basi tuheshimu utaratibu huo. Lakini najisikia tu moyoni mwangu nimpe baba yetu Mama Askofu Maboya dakika moja tu kwa niaba yake mwenyewe, lakini pia kwa niaba ya askofu. Najua analo neno, alafu atakwenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya kuahirisha hadhira yetu hii ya jioni ya leo, kisha tutatawanyika kama tulivyoelekezana. Karibu mama.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nami nisimame nitoe pole kwa kanisa la Canaan, lakini pia kanisa la Calvary, na kwa ajili ya familia Ruthi na watoto. Umetutia sana moyo. Tumetiwa moyo wana wa Mungu, si ndio hivyo? Mama Nandine pia kusema kweli umetuonyesha ukomavu wako wa kumjua Mungu, na si wewe tu na watoto wote tangu Dar es Salaam, tangu kipindi cha jana tumemwona Mungu akimuimarisha mama, na kwa hivyo msiba umekuwa mwepesi. Na niseme tu kwamba na mimi nitoe salamu za askofu mkuu. Nafikiri atarudi, sio kama alivyosema, sio siku nyingi, na mambo yote yako vizuri. Faraja ya Mungu iko pamoja na sisi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Naona nisiwachoshe, basi tuahirishe kusanyiko letu.
India ni mbali sana, ni watu wasio wakasema India na Tanzania ni wapi wapi. Haleluya. Kwa hiyo tumerudi kutoka India, tuliondoka kule Ijumaa iliyopita ndio mchana mchana, tukaja mpaka Dar es Salaam, tuseme kesho yake Jumamosi kwenye saa 4:30 ndio tumeingia na pasta. Alikuwa muda huo amepata sindano hiyo Ijumaa kabla tuiondoka ya kumsaidia afya njiani, na kama ulivyosema COVID imekolea sana kule, kwa hiyo ilibidi lazima tuwahi nyakati zetu, na tarehe ya kuondoka yetu ilikuwa ni tarehe 11 ambayo ilikuwa Jumamosi, Ijumaa, Ijumaa. Kwa hiyo tulipofika Dar es Salaam, kwa kweli alikuwa pasta amechoka. Amechoka sana, hata huko njiani ni kazi kumbeba kwa sababu ya uchovu wa mwili na madawa yalikuwa amekunywa mengi kwa wakati huo kwa ajili ya kusafiri. Kwa hiyo Jumamosi tulipofika tukaenda moja kwa moja hospitali waweze kumcheki vizuri tena.
Bahati mbaya yule alikuwa anachekia alikuwa hayupo, ikabidi turudi Ijumaa, amini Jumapili tumwache pasta apumzike. Tukapumzika pale nyumbani kwa Pasta Mwamposa. Jumatatu, kwa sababu wa kule India anaye mwenzake hapa Ocean Road, tukabidi tumfuate. Kwa jana ndio tulienda pale. Tulipofika pale tukaongea naye, akachukua nini na nini. Muda huo akamwambia huyu mzee amechoka, mwacheni apumzike kwenye kitanda. Sasa wakati anapumzika pale akasema hapana, huyu mzee lazima alazwe kwa sababu hali yake inaonekana amechoka sana. Amina. Kwa hiyo kumlaza pale, tukapeleka kwenye ward. Tukafika kwenye ward pale, mzee akawa na hema kama ambaye ana makohozi. Kwa na hema kwa nguvu. Nafikiri ndio akina Askofu Maseki na Makonde walimuona. Kwa hiyo baada ya muda wakapima pressure, pressure ikawa chini sana. Ndio nesi akaniambia, mama, mzee huyu amechoka na anahitaji maombi sana. Nyie ni Wakristo, ombeni sana. Sasa wewe tunaomba. Kwa hiyo alipotuambia pale, tukajaribu kumpa maziwa kidogo na nini, kawa hawezi kuyanywa. Basi baada ya muda kidogo tulikuwa na Andrew. Andrew upo Landala. Landala nikamwambia hebu mfunike vizuri. Akaingia ndani kumfunika. Maana ilikuwa tumekaa kwenye kibaraza huku, lakini yeye yuko ndani. Kwa akamfunika kidogo. Sasa kufunika nami nikaona ngoja niingie nami nione tunamfunika vizuri. Kwa yale macho jinsi alivyoangalia alikuwa hajafumba kabisa. Kwa hiyo nikajaribu kuweka kidole changu hapa, nikaona hafumbi macho. Akasema hii hali sio nzuri. Nafikiri akina Wanzeki walimuona pia. Sasa Mungu akaniambia hivi, ndiye amelala, mfumbe macho. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nikashika macho yake nikayafumba, kwa sababu alikuwa anaangalia tu. Nikayafumba kwa jina la Yesu. Nikafumba yote mawili. Nikakaa, kwa hiyo akawa ameyafumba. Kisha tukamfunika, tukamuita manesi. Kwa manesi alipokuja, nikaona mdomo pia uko wazi. Ikabidi tumfumbe mdomo pia. Kwa akawa amekaa salama, amenyosha mikono, ametulia. Kwa nini kumbe ameshaondoka hivyo. Bwana asifiwe. Watu wa Mungu, ujasiri ni wa muhimu. Muda kama huu sio wa kutetemeka. Tumekaa kwenye zamu, simama kwenye zamu. Kwa Mungu alitusaidia vile, akakaa, tukaita manesi wakaja wakasema mzee amelala. Wapendwa, mzee amelala, ilikuwa ngumu kwa watoto. Basi tukashukuru, wakaja manesi. Kwa namshukuru Mungu hata kwa tendo hilo kwamba Bwana alisimama na sisi mpaka hapo. Ndio akachukua mwili tukaenda kupumzisha kule kwenye mochari. Kwa yote watu wa Mungu nasema ni maombi yenu. Haikuwa rahisi kabisa yani. Haikuwa rahisi. Ukianza ukilia sasa na hapo haitasaidia. Kwa hiyo Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Kweli anasaidia.
Amen.
Mungu awabariki. Asanteni sana kwa maombi yenu, asanteni kwa sapoti yenu. Tunajua kanisa kuanzia uongozi mkuu, labda tutaongea zaidi siku ya mwisho, lakini kuanzia baba yetu Askofu Maboya kushuka chini wote mpaka waumini wa kawaida kabisa, kwa shilingi 1000 yako, kwa 10,000 yako, kwa milioni yako, imefanya kazi.
Amen.
Na sio kwamba ilikuwa bure, ila tu ni kwa wakati wa Bwana. Hata mzee mwenyewe anasemaga, anafundisha, anasema ikifika siku yako hutapitisha hata sekunde. Kwa hiyo ilikuwa ni wakati wake, na sisi tunamshukuru Mungu. Tunajua amefanya kwa sehemu yake. Sasa imebaki kwetu sisi tutafanya nini. Mungu awabariki sana. Asanteni kwa faraja yenu, asanteni kwa uwepo wenu, kutusubiri mpaka sasa hivi, kuwa pamoja na sisi. Kwa kweli ni upendo wa ajabu. Tunashukuru sana sana sana. Mungu awabariki sana. Amen.
Amen. Naamini tumefunguliwa moyoni. Hakuna mtu atakayekwenda na maswali ilikuwa kwaje. Mungu akubariki mama, Mungu akubariki mpendwa. Jamani, tumejifunza kitu. Na naamini maombi yetu tulikuwa tunaomba ndio yamefanya yote haya. Na tutauona utukufu wa Mungu. Tumwamini Mungu kwamba Mungu amempumzisha mtumishi wake. Tusijiulize maswali, tukimwamini. Yesu akasema, Mariamu, ukiniamini Utukufu wako. Tutakwenda kuona utukufu mkubwa. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa mioyo ya shukrani. Asante kwa ajili ya moyo wa shukrani wa Dr. Ruth mtoto wako na familia yote na watoto wote na kila mtumishi na kanisa lako, tunasema asante. Wewe umefanya mambo makubwa na ya ajabu kutubeba kama jinsi ambavyo kuku anavyoatamia vifaranga vyake, kama jinsi baba anavyobeba watoto wake na mama na kuwakea. Wewe ni zaidi, ndivyo ambavyo umefanya kwetu. Sante kwa ajili ya kila mmoja ambaye ameshiriki. Na tazama Baba, imefika wakati wa kutawanyika. Tunaomba ukatawanyike pamoja na sisi na yale majukumu yaliyo mbele yetu. Roho Mtakatifu ukatuongoze, ukatushauri, ukatuelekeze, ukatufanikishe. Utatulinda Bwana, tukalindwe na nguvu zako kwa njia ya imani. Kanisa lako lote la Tanzania, hata wale walio nje, watoto, Mungu utawalinda na kuwaleta salama. Tunayaacha yote mikononi mwako, kwa maana ukianzisha jambo wewe unalikamilisha. Na hili nalo utalikamilisha, na tutauona utukufu wako mkuu, na tutajua ni kwa nini umefanya yote haya, kwa utukufu wa jina la Baba.